Nam. Nikualike tena ewe mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa Cowboys TV, na leo kwa wale wapenzi wa soka tumeweza kuwaletea dondoo mbalimbali katika ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, ambapo jana baadhi ya vigogo waliweza kushuka dimbani kuweza kujihakikishia tiketi ya kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya UEFA Champions League au ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na leo tutaangazia baadhi ya michezo ya vigogo mbalimbali, kukianza na mechi ya Juventus Turin dhidi ya Valencia. Mechi hiyo iliweza kumalizika kwa Juventus kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na Mario Mandzukic mnamo dakika ya 51. Hivyo Juventus wameweza kufanikiwa kufuzu katika hatua ya 16 bora. Lakini katika kundi hilo hilo jana kulikuwa kuna mechi nyingine kati ya Manchester United hawa mashetani wekundu dhidi ya Young Boys. Mechi hiyo iliweza kumalizika kwa Manchester United kuibuka na ushindi wa goli moja, bao lililofungwa dakika ya 90 na Marouane Fellaini ambayo aliokoa Manchester United na kuamua matokeo yao kwenda kwa ushindi wa goli moja, na hivyo Manchester United wameungana na wenzao Juventus kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya UEFA Champions League. Manchester City jana wakiwa ugenini dhidi ya Olympique Lyon waliweza kutoka sare ya magoli 2-2. Magoli ya Manchester City yaliweza kuwekwa kimiani na Laporte pamoja na Sergio Kun Aguero, ambapo magoli ya Lyon yote mawili yaliwekwa na Konate mnamo dakika 55 pamoja na dakika ya 81. Lakini suluhu hiyo haizuii Manchester City kufuzu katika hatua ya 16 bora, kwani jana walihitaji sare tu ili waweze kufuzu katika hatua hiyo, na hivyo wameweza kufanikiwa kwa kufuzu katika hatua ya 16 bora. Mechi nyingine jana ilikuwa ni dhidi ya Real Madrid wakiwa ugenini huko Roma, Italia, baada ya kucheza na timu ya Roma na kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Gareth Bale mnamo dakika 59 kabla ya Lucas Vazquez kukamilisha idadi ya magoli na kuwa mawili mnamo dakika 90. Hivyo Real Madrid nao wanaungana na vigogo wenzao kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya UEFA Champions League. Magoli ya Gareth Bale na Vazquez yanaikamilishia Madrid idadi ya magoli mawili na hivyo kufanikiwa kufuzu katika hatua hiyo ya 16 bora. Mechi nyingine ilikuwa ni ya vigogo wa kule Ujerumani ambao ni Bayern Munich waliweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 5. Nadhani mna historia nzuri kwamba Bayern Munich wamezoea kuzionea timu za Ureno. Jana wameweza kuifunga Benfica kwa magoli 5, magoli mawili ya Arjen Robben na magoli mawili ya Roberto Lewandowski pamoja na goli la mwisho la Franck Ribery yanaikamilishia Bayern Munich ushindi wa magoli 5-1 la kufutia machozi la Benfica, na hivyo Bayern Munich wanaungana na vigogo wenzao Manchester United, Juventus, Manchester City pamoja na Real Madrid kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora, huku tukisubiri vigogo wengine ambao wanashuka dimbani hii leo. Na hizo dondoo tutakuletea hapo baadaye mara baada ya mechi hizi kumalizika. Usiache kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Cowboys Online TV kwa ajili ya dondoo mbalimbali kama hizi, na hata baadaye baada ya mechi kumalizika hizi za leo tutakuletea dondoo mbalimbali za mechi pamoja na matokeo ya mechi hizo za UEFA Champions League. Usiache kusubscribe na kubonyeza kengele iliyoko chini ya video yako ili kuweza kupata notification mara baada tu ya kupata dondoo hizi. Asante.